KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, usiku wa leo KTN inafichua uso wa Robert James Purkiss, mwanajeshi wa Uingereza anayetuhumiwa kumuua Agnes Wanjiru mwaka 2012 mjini Nanyuki. Baada ya kulitumikia jeshi kwa miaka 10 kabla ya kuachishwa kazi ghafla mwaka 2016 kutokana na kashfa ya mauaji. Purkiss sasa anafanya kazi kama fundi wa tarakilishi za nyumbani na ni baba wa watoto wawili. Hii inafuatia siku chache baada ya Mahakama Kuu ya Kenya kutoa agizo la kukamatwa kwake huku akisubiri kusafirishwa hadi hapa Kenya ili kushtakiwa kwa mauaji, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Winfrey Owino.
Imekuwa miaka 13 tangu mama mmojawapo mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikuwa anaishi na mtoto wake wa miezi 5 na anafanya kazi ya ususi mjini Nanyuki kuuliwa kikatili na mwanajeshi wa Uingereza. Mahakama imebaini mshukiwa mkuu ni Robert James Purkiss aliyetoka kwenye jeshi la Uingereza mwaka 2016 na sasa anafanya kazi ya kutengeneza kompyuta za nyumbani mjini Salisbury, kusini mwa Uingereza. Katika huduma yake ya kijeshi alikuwa daktari wa huduma za afya ya dharura na alikuwa amehudumu kama daktari wa vita. Kati ya mwaka 2006 na mwaka 2012, Purkiss alikuwa akifanya kazi katika vituo vya jeshi la Uingereza vikiongozwa na Catterick Garrison huko North Yorkshire, kaskazini mwa Uingereza. Kambi hili ni kubwa zaidi duniani inayomilikiwa na jeshi la Uingereza ikiwa na hekari 2400 na wanajeshi 13,000. Baadaye alihamishwa kwenda kambi ya Tidworth, Wiltshire, kusini magharibi mwa Uingereza, kisha kaskazini katika kambi ya Wheaton, Blackpool. Mwaka 2012 alitumwa kujiunga na kitengo cha mafunzo cha jeshi la Uingereza Kenya, Batuk, kilichoko Nanyuki, lakini kabla ya hapo alikuwa amehudumu katika baadhi ya maeneo ya kivita ikiwemo Afghanistan, ambako alitoa huduma za matibabu ya dharura kwa majeruhi wa vita. Iwapo serikali ya Uingereza itaitikia agizo la mahakama na kumwasilisha Purkiss nchini Kenya kujibu mashtaka, hili litakuwa ni mara ya kwanza kwa mwanajeshi wa sasa au wa zamani wa Uingereza kusafirishwa nje ya nchi kushtakiwa kwa mauaji ya raia wa kawaida na kuleta mfano mpya utakaobadilisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Kenya na Uingereza. Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, nitakaporejea kuna mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na taarifa za michezo.